Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bana, tuko hapa Jangwani na kama unavyoona mashabiki ni wengi wamefika hapa kwa ajili ya safari kuelekea Kigali. Tuko na shabiki hapa, yeye kila safari lazima awepo. Hii ni ina siri gani?
Hii sio kwamba ina siri gani. Unajua ukishakuwa mwananchi, ukishaipenda Young Africans Sports Club, lazima popote ilipo za sisi tupo. Sisi sio wale watu wengine ambao wanalazimishana kwenda. Sisi tunaamua wenyewe kwamba tuende, turudi, tukawapige goli tatu, afu kesho watulie. Au tukisharudi hapa, mama yangu.
Ushasema tushachungulia, umeona?
Mimi ni mzee wa kutabiri. Nadhani kwamba mnanijua. Mimi ni mzee wa kutabiri. Ila tukishafika katika ardhi ile nikishaiangalia iko vipi, nikishalala nikiamka, yani mbona mtafurahi?
Lakini mpaka sasa hivi zinasema ngapi?
Mpaka sasa hivi ni tatu. Mimi mzee wa kutabiri kutoka Sumbawanga nimesema zipo tatu.
Anatia nani pale?
Au masuala na nini ndo baadaye, yani siku ile ambayo ndio itakuwa inafahamika kwamba anaweka nani. Kwa sababu sijajua nyota itakuwa kwa nani, kwa sababu mpaka sasa hivi kila mmoja na nyota. Ila sasa itakao kuwa imezidi ndio utakwambia bwana hii nyota imezidia sehemu fulani.
Leo anazidi nani sasa?
Kwa sasa hivi wote wanalingana nyota. Ila sasa siku ile ndio itazidi. Kwa siku ile ndio nitakwambia kwamba hii nyota ya mchezo anaenda nayo nani.
Sasa tumeshuhudia mashabiki mmefika hapa na wengine mtakutana nao njiani. Safari umejipangaje na kama shabiki matumaini yapo ya ushindi? Na tumeona taarifa kutoka katika klabu kwamba Captain Bakari Nondo Mwamnyeto hatakuwepo kwenye mchezo. Hii kama mashabiki labda imewapa hofu.
Yaani kwa Yanga, Yanga kama Yanga haitegemei mchezaji mmoja. Yaani akiwepo mtu mwingine yupo Baka. Pale kuna Baka, kuna Baka, kuna nani, kuna Jobu. Yaani ni vitasa. Yaani Yanga ya sasa hivi sio ile ambayo tulikuwa tunaongea kile kipindi, hapana. Tunamuomba Mungu. Yaani sasa hivi, yani Yanga ya sasa hivi, yani bandika bandua, bandika bandua. Kwa hiyo yani sisi hatusemi kwamba ana hata mtu mmoja akitakapokuwa hayupo kwamba ndo tutatetereka. Yaani sisi tuko full nondo, full mzuka, yani full kila kitu. Yaani sisi tumekamilika kila idara, hatuna mbambamba.
Mbona leo umeacha mashuka?
Mashuka ninayo ndani. Au nilete sample?
Umeacha kwenye basi?
Nije na sample. Ngoja nichukue sample hii.
Sasa sample iko wapi?
Hii hapa ni sample da Young African Sports Club.
Mimi nikionaga hili swali, nikionaga hili swala hili ndo najua hapa.
Umeona? Sasa kwa hiyo yani ukiona hivi sasa, yani kwamba yani sasa kila kitu kimekamilika, kwamba siwezi kuiacha kwa sababu ndo asili yangu.
Hapa nani? Tufanya hivi sasa hivi juu chini. Kipo sawa.
Ukiacha asili siku zote itakutupa. Sasa hii hapa siwezi kuiacha ili isinitupe. Na hii ndio inanipa kila kitu na kujua kwamba leo mechi iko vipi.
Wenzenu jana wamesafiri kuelekea Zambia na wao wana mchezo kama wa kwenu wa Champions League kwenda kucheza na Power Dynamos. Labda wewe ni Mtanzania lakini pia shabiki wa Yanga. Hili jambo wenyewe wanasema ni swala la kitaifa. Nini unazungumza juu yake?
Kwanza kitu kimoja, kwanza walipata pancha jana. Mimi taarifa ninayo, walivyofika pale Mikumi walipata pancha. Ujue usitembelee magari ambayo kwamba ni ya kumuomba Mungu. Chukua gari new model, unasafiri bila wasiwasi, full kiyoyozi. Sasa wewe unasafiri na gari kwamba yani mpaka iende kwa fundi, trip garage, trip shamba. Hii hatupo hivyo. Yani wale sasa wale kutoboa kwenye kutoboa sasa.
Watatoboa sasa?
Mimi naweza nikawaambia kwamba kitu kimoja, kuna mambo haya mawili yanaweza katokea. Kuna kati ya, yani wanaweza kafungwa kati ya goli 2 au 3. Kwa sababu zinacheza hapo.
Aya.
Yani wanaweza, yani kufungwa atafungwa.
Ila wewe mtata hadi na wapinzani unawachungulia?
Kwa sababu ni yani ujue ndo maana kwamba kitu kimoja, wale walivyokuja siku ya Simba Day ulikuwa ni mtego. Yani wasione kwamba walivyoshinda pale wakasema kwamba wameshinda ule mtego. Sasa watakachoenda kukipata ni goli 2 au 3. Mtakuja kuniambia hapa.
Ambavyo mashabiki wako tayari kwenda kuiangalia mechi ugenini. Kwa mara ya kwanza tunasema tunaenda kuizima Kigali, tunaenda kuzima ngome ya ugenini. Unajua, unapocheza mechi ugenini na unapocheza mechi nyumbani kuna utofauti kidogo. Unaona wingi wa mashabiki wa Young Africans. Tiketi za kule umesikia taarifa zilivyo rasmi kwamba mzunguko ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ile wakati tunasema Yanga Day kiingilio chetu kinaanzia shilingi 10,000, kilikuwa kinamaanisha kwamba wananchi wajiandae, kwa sababu mpira sasa hivi ni gharama na utaenda ugenini utakutana na hali kama hiyo. Sasa hebu jiulize wanachama wangapi wanaondoka na magari kama haya, zaidi ya magari 30. Kwa hiyo ni zaidi ya wanachama ambao wanaenda kule karibuni 500 mpaka 1000.
ambao tunaenda kuivamia Kigali. Tunaenda kuujaza uwanja wa Kigali na utaona namna ambavyo tutakwenda kushabikia timu yetu vizuri.
Vipi kujaza magari sio shida, turudi hapa, ushindi upo?
Ushindi upo, ushindi upo na wala hauna shida. Ushindi unaanzia nje pale ambapo mashabiki wako tayari, unaona hakuna uoga, kila mtu ana hamasa kwenda kuiangalia mechi ugenini. Ina maana pale tayari umewapa nguvu wachezaji wako. Kama tumeshawatia nguvu kwa wachezaji kwa staili hii, ina maana kilichobaki ni upambanaji tu wa dakika 90. Na kwa namna Yanga ilivyo na Al Merrikh sasa hivi walivyo, Yanga ni kubwa sana brother. Yaani kushinda ugenini sio story sana kwa Yanga kwa sababu tumeshazoea. Lakini kwa namna ambavyo tunaenda kushinda kwa sasa, yani tunaenda kushinda kwa asilimia zote 90. Kwa hiyo ina maana sisi tuna uhakika tunaenda na tunarudi na ushindi.
Wapinzani wenu wameondoka na moja ya neno ambalo waliongea ni kwamba wanawashangaa nyinyi leo hii wa kwanza kutambia magari sijui 12 13, wao walishapita huko.
Waliwahi kutoa lini? Kama wamewahi kufanya kama hivi lini? Washawahi kutoa gari zinazozidi 5? Mara nyingi tunaonaga wanatoka na gari lao moja, mwaka huu ndo wamejitahidi wametoa gari mbili. Lakini hizi ni gari zaidi ya 30. Kwa mara ya kwanza duniani, hii mimi nawapa rekodi ziwekeni sawa sawa. Kwa mara ya kwanza duniani klabu inaenda kucheza mechi ya ugenini wanakuwa wengi kuliko wenyeji. Kwa mara ya kwanza, yani timu inatoka nje ya nchi, mashabiki wanakuwa wengi waliotoka kwenye mipaka ya Tanzania. Hii ni rekodi ambayo ikiwa iheshimike. Na hiyo yote ni kazi kubwa ambayo amefanya Ali Shaban Kamwe, kafanya hamasa kubwa sana. Kila mtu anajisikia proud kwenda kuiangalia timu ugenini. Hii ndio tunaanza kwenye raundi ya kwanza brother, tutaingia hatua ya makundi. Utaishuhudia Yanga ambayo tutaenda kujaza viwanja vya National Ahli, tutaenda kujaza viwanja vingine vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunaenda.
Ndugu yangu.
Tunaenda Rwanda, Rwanda nziza, na tukifika kule ni kwamba kauli ni moja, tunasema amakuru, wanajibu Wanyarwanda ni meza.
Maana yake nini?
Amakuru ni kama mambo, wao wanajibu ni meza, sawa.
Poa.
Alafu na tukifika kule pia kuna kauli moja wanaita imfura wachu, sawa, ni Kinyarwanda hicho. Maana yake ni kwamba kama vile tunavyoenda kwenye mpira ni kwamba lazima tushinde. Alafu na kwa sisi kwa sababu tunasafiri tunaenda kuangalia twiga wa Afrika, na Rwanda kama unavyojua ni moyo wa Afrika. Kwa hiyo kule tukifika tutasema neno moja, ndagukunda.
Ndakukunda.
Alafu watajibu ndagukunda chane. Sawa eh?
Hiyo tumeelewa hiyo.
Hiyo umeshaelewa eh?
Sasa kule
Wewe ulisoma Cuba sometime.
pale kwenye basi pale kwenye basi pembeni pale upo na nani?
Mimi nipo na dadangu. Nipo na dadangu.
Kwanza kitu kimoja
Ila mkifika Kigali
Unajua uzuri
kwanza naomba niongeze kwanza kitu kimoja. Kwanza uzuri sisi tumepanga, yani tumepanda gari la VIP la Health. Gari la Health.
twende Kigali na Engineer Hersi.
Ndio gari la VIP. Yani hatuna, yani hakuna joto. Haya mengine hayo bwana watajua na wenyewe, ila sisi hakuna joto. Yani full kiyoyozi. Unapokuwa na health, yani upo kuna neema humo. Umo kuna neema, yani umo unapata yani chakula chote kipo. Unapata sausage, unapata kuku kidogo, unapata nini kidogo.
Halo.
Yani kila kitu unapata kwa health. Sasa wewe unaenda kupanda,
Ulichungulia sana wapinzani jana wameshuka wapi kula?
wameshuka Mikumi. Sina kwambia wameshuka Mikumi pale wakapata pancha. Mimi ni wamenipigia simu, yani baba mwana unamjua? Yule ndo kanipigia simu, bwana tumepata baba na mwana amepata, wakasema tumepata pancha hapa.
baba na mwana.
Ala.
Kanipigia jana saa ngapi, ilikuwa kwenye saa 6 hivi usiku. Bwana tumepata pancha hapa, ni wewe aisee, hata sisi tutafika salama.
Naomba 2000 nitumie.
Nyewe mnawasingizia tu wenzenu.
Hamna, sio kusingizia, yani live bila chenga.
Baba na mwana mwanetu, tunajua moja kati ya watu ambao ni watu wa mpira ni baba na mwana. Kwenye ukweli ananyoosha, kwenye uongo hataki. Umeona eh? Kwa cha msingi ni kwamba twende Rwanda tukaenjoy soka, na kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Yanga nziza, sawa eh? Yanga nzuri sana. Na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tunaenda, tuombeni, twende salama, turudi salama panapo majaliwa. Basi Jumamosi Al Merrikh watatuambia wanaishiishi vipi pale Rwanda.
Umemtafuta kukupokea?
Huyu hapa.
Kwa hilo tabasamu tu mimi nishasoma Cuba, hilo tabasamu nishaelewa.
Huyu hapa. Nimpigie au nikuonyeshe?
Tuonyeshe tu sasa hivi usiku.
Watu wamelala. Sasa ndugu yangu mbona unanitisha?
Sasa maana kwamba mimi ndo au itakuwaje? Sasa mbona baridi kule? Sasa nashangaa anaanza kunitisha mapema ndugu yangu.
Ishi naye vizuri. Ishi naye vizuri. Hebu tumuone. Huyu ndo atakaye?
Atakayepokea mwenyeji wangu huyo.
Huyu ndo mwenyeji wako. Basi sawa.
Anaitwa Irene Irankunda. Irene Irankunda.
Taarifa umetoa lakini huku nyumbani?
Mapema tu. Mapema tu. Huyu mimi binafsi nimezaa naye mtoto mmoja na pana majaliwa sasa hivi tunapoenda Yanga tutafuta wa pili.
Ataitwa nani?
Na Max Nzengeli.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.